Jua ni wengi ambao tunakutana na matatizo tofauti tofauti katika kupambania ndoto zetu. Wengi tumeanzisha channel za YouTube lakini tukitegemea kwamba zitulipe, na mwisho wa siku tukakata tamaa, tukawa tumeishia njiani kwa sababu tu hatukufuata vigezo na taratibu ambazo YouTube wanahitaji. Sasa leo nataka nikufundishe tekniki ambayo utakuwa uko na njia sahihi ambayo ukija kuomba uanze kulipwa basi ifate hivyo hivyo na isimiss. So kwa mfano hapa mimi nakuonyesha hii picha unayoiona hapa, huyu jamaa akisikitika kwamba amejaribu kuapply mara nyingi, kila akiapply vigezo vinaonyesha yuko verified, lakini akijaribu kuapply anakutana na changamoto. Moja ya changamoto ambazo watu wengi zinawafesi ni mojawapo ikiwa reused content. Tukisema reused content, that means kwamba ni content ambazo watu wameshazitumia watu wengine. Unaweza kuwa umedownload video kutoka TikTok, umedownload video kutoka sijui mtandao gani huko, umekuja umeziweka kwenye channel yako. That means kwamba zile video sio mali halali ya kwako, kwa hiyo hawatohesabia kwenye watching hour hiyo, hawatohesabia. Kwa hiyo masaa yatakuwa yamefika 4,000 lakini sio content za kwako, yani content ulizotumia sio hatimiliki ya kwako. Kwa hiyo hilo tatizo pia linawafesi watu wengi sana, linawasababishia kwamba waonekane wamefika vigezo, lakini wakiomba kulipwa wanaonyesha vigezo havijatimia. Na kuja tatizo la pili ambalo ni muhimu sana la kuzingatia ni community guideline. Community guideline, tukija hapo kwenye community guideline, hapo kuna baadhi ya videos ambazo hazihitajiki na YouTube au haziko na maadili mazuri au haziko na mienendo ambayo nchi inahitaji. Mfano hizi unakuta sijui watu wanacheza cheza hizi za vigoma sijui na nini, hizi video ambazo hazihitajiki na au hazina maadili au hazina maudhui mazuri, kwa hiyo hazifundishi, ila ni video ambazo hazitakiwi katika YouTube. Kwa hiyo YouTube wao wanaangalia zaidi pia hiyo kwamba video ulizoziweka zinafundisha, ziko kwa malengo gani. Kwa hiyo kama wakiona zimekiuka taratibu au hazijafuata taratibu za nchi, basi wao hawatohesabu pia hiyo video kwenye mfumo wao wa malipo. Ila pia tatizo jingine linakujaga, unakuta mtu anakuja kwenye kuapply, ukija kwenye uweze kufungua account sasa ya Google AdSense uweze kuapply, nayo inakuwaga ni changamoto. Sometimes inatokea unakuta mtu amefanya duplicate account, nayo namna ya kuifix, kama umekutana na changamoto kama hiyo, unaweza kanicheki nikakusaidia jinsi gani unaweza ukaifix changamoto hiyo na akaunti yako ukaanza kulipwa. Na jinsi ya kulipwa, hawa jamaa kiukweli wanalipa vizuri kama uko na content nzuri na unapata watazamaji wa kutosha. Malipo ni ya kutosha na utaenjoy maisha. Hasa leo hii, kitu gani ambacho cha muhimu zaidi ambacho wewe unapaswa kukifanya katika hii channel? Cha kufanya ni kusubscribe ili uweze kupata kila nitakapokuwa nafundisha au natoa mafundisho, basi wewe utakuwa wa kwanza na utapewa notification ili usimiss na usikosee katika kufata rules ambazo zinahitajika katika kufanya application ya YouTube channel yako. Na next session nataka niwafundishe kitu kimoja hapa kwenye hii video ambapo juu unaona hapo kuna kitu kinaitwa RPM na CPM. RPM na CPM ni namna malipo yanavyolipwa. Kwa mfano hapo unakuta CPM ni dola 21, lakini ukija kwenye RPM ni dola 10. Kwa hiyo hivyo vitu nitakuja kuvifundisha hapa hapa kwenye hii channel. Kwa hiyo kitu ambacho wewe unatakiwa ni kusubscribe ili usimisi haya mafunzo yanayokuja. Kama utakuwa na swali au hujaelewa sehemu, unaweza ka comment au ukanicheck kwenye namba yangu ya simu, moja kwa moja nitakuelekeza. See you next time guys, bye.